Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuangalia namba yako ya NIDA. Hiyo unatumia mtandao wa Airtel, umesajili line yako, hiyo unatumia Vodacom au Tigo, NIDA yako ni muhimu kuijua. Hapa mimi huwa nafundisha taratibu ili na wewe uweze kuwafundisha wengine. Namba ya NIDA inabidi uijue na usave pembeni. Inawezekana upo kwenye sehemu ya haraka haraka au upo kwenye sehemu ambapo unahitaji kwa haraka lakini umesahau kitambulisho nyumbani na huwezi kukumbuka. Sasa njia rahisi ya kuangalia namba yako, kwanza, cha kwanza, NIDA ni siri yako. Cha kwanza, NIDA ni siri yako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ndio inabidi uijue. Sasa ili kuifahamu, cha kwanza unaingia kwenye application. Mfano unaweza ukatumia labda browser, ukatumia application ya labda Chrome, mfano hiyo hapo Google kutafuta, umeona. Baada ya hapo ukishaingia kwenye kutafuta, kwanza kabla yote unajitahidi una hiyo latest version, unarudi hapa, mfano mwanzo kabisa unaingia Play Store. Baada ya hapo unaingia kwenye kutafuta hapa. Baada ya hapo unaingia kwenye Chrome, unaandika hapo kwenye kutafuta, unaandika neno Chrome. Baada ya hapo unabonyeza kidude cha search hapa, tafuta. Ikishafunguka namna hiyo, unakuja unabonyeza hii icon hapa. Baada ya hapo itakuwa imefunguka namna hiyo. Hapa kutakuwa na option mbili, hapa kuna uninstall ni kufuta, hapa kuna update. Utabonyeza neno update ili baadaye libadilike liwe open kama mimi, kwa sababu ukibonyeza update itakuwa latest version na itaweza kufanya kama mimi ninavyofanya hapa, kwa sababu toleo litakuwa limejiboresha. Mimi nishaelezea video nyingi jinsi ya kuupdate na faida zake za kuupdate application mara kwa mara, ili ubora wake, masahisho yake na vitu mbalimbali vipya viweze kuonekana. Moja kwa moja hapa mimi narudi nyuma, narudi nyuma tena, narudi nyuma, narudi nyuma tena. Baada ya hapo nakuja naingia kwenye Chrome yangu. Hii hapa Chrome ambayo nime download. Nabonyeza hapa Chrome. Umeona imefunguka namna hiyo. Baada ya hapo nakuja kwenye kutafuta hapa. Umeona nakuja kwenye kutafuta hapa. Baada ya hapo nitaandika jinsi ya kuangalia, umeona, jinsi ya kuangalia namba ya NIDA. Umeona jinsi ya kuangalia namba ya NIDA. Umeona nimebonyeza hapo. Baada ya hapo nitabonyeza kidude cha tiki hapa, inamaanisha nitairuhusu itafute. Nitabonyeza. Ukiona kwa hapo ipo hivyo au unaweza kuibonyeza hii ya kwanza kabisa hapa, ndio ambayo umeandika hapa, utabonyeza hapa. Baada ya hapo itatafuta. Ya kwanza kabisa utaona huu mtandao hapa wa juu kabisa wa kwanza namba 1 umeandikwa fahamu namba yako NIN. NIN ni kifupi cha National Identification Number, ambayo ni namba yako ya NIDA. Ndio jina lingine ni hiyo. Alafu hapa juu hii inaandikwa kabisa, hii website imeandikwa NIDA Online Services. Alafu hapa chini https services.nida.go.tz. Baada ya hapo utabonyeza fahamu namba yako ya nini, utabonyeza hapa. Umeona itafunguka, imeandikwa jihudumie NIDA, fahamu namba ya NIDA. Umeona hapa chini nakwambia Jaza taarifa zako kwa usahihi ili kufahamu namba yako ya utambulisho, namba ya NIDA. Umeona? Sasa hapa step zipo hivi. Cha kwanza kabisa hapa, jamaa ambao ni NIDA wenyewe wametengeneza hii website ili kufanya wewe upate namba yako ya NIDA kwa kutumia taarifa zako ambazo zile ushawahi kujisajili nazo kwenye namba ya NIDA. Ukiwa una haraka, una dharura, umesahau kitambulisho sehemu, hii ni njia rahisi ya kujua NIDA yako, kwa sababu NIDA kwanza ni siri yako. Sasa kwenye kujaza hapa, mfano hii jina la kwanza, labda mfano unaitwa, labda uchukulie unaitwa John Johnson. Umeona itakuja hivyo. Jina la mwisho labda Johnson, labda Johnson, yes, Johnson Joseph labda. Umeona hapa ya kwanza, jina la kwanza umejaza, jina la mwisho umejaza, tarehe ya kuzaliwa hapa unabonyeza ili kuchagua tarehe ya kuzaliwa, unabonyeza hapa. Ya kwanza hii iliyoandikwa DD maana yake ni date, EMM maana yake ni month, EYY maana yake ni year, yani ni mwaka. Sasa hapo nisikize kwa makini, ni mwaka. Mfano kwenye date hapa inaanza DD maana yake ni tarehe, labda ulizaliwa tarehe labda 10. Umeona? Alafu unaweka dash dash kama hivyo, inafuatia tuliona pale ni MM ni month, labda mwezi wa 11. Kama ni mwezi wa 8 unaweka 08, labda 08, usiweke 8, weka 08. Inayofuatia hapo tunaweka tena dash nyingine, inayofuatia ni mwaka. Mfano umezaliwa mwaka labda 1900 labda 97 labda au 2004, unaweza kaandika hapa 2004 labda au 2005 labda. Mfano tuchukulie labda wewe ni mdogo sana, 2000 labda na 5 hapo tayari tunapandisha juu, wanakuuliza jina la kwanza la mama. Umeona jina la kwanza la mama. Sasa hapo unaandika jina lako la mama kama ulivyosajili kule kwenye NIDA. Mfano labda mama yako anaitwa Irene, labda unaandika Irene. Jina la mwisho la mama, labda mamako anaitwa Irene, labda Irene, tuchukue labda Irene labda Sylvester. Umeona, tuchukulie yes. Hili jina limekaa refu sana, labda tuweke Irene Adolf. Adolf. Baada ya hapo sasa tunakuja hii option ya mwisho hapa. Hii hapa tushajaza hapa kote. Tunakuja kwenye option hii ya mwisho inakuletea ingiza neno hili. Hii hapa ni usalama. Inasaidia kupunguza maroboti au kupunguza watu wanaweza kuhaki website, kwa sababu hii itakuwa kama mfumo wa ulinzi, yoyote uwezi ukaendelea mbele pasipo kuandika kwanza namba, kwa sababu robot haliwezi kuandika namba kama hizi. Kwa unachofanya utabonyeza kwenye hiki kiboksi, hii kiboksi utabonyeza, ukipandisha hapa, hizi namba za hapa unazoziona ndio utakazoziandika hapa. Mfano mimi hapa ni 96 na naziona hapo 96, naona 13, 13, pia naona 67 ya mwisho 67. Baada hapo utabonyeza tuma. Sasa ipo hivi, kama hizi namba za hapo uzioni vizuri, unaweza ukazibonyeza hiki kidude cha kurefresh hapa hiki. Ukibonyeza hizi namba zitabadilika, zitakuja nyingine ambazo zinaonekana kama kiurahisi kidogo. Mfano nikigusa hapo italeta taarifa hizi hapo, umeona imebadilika, lakini huku utabidi ujaze tena. Tunarudi tena haraka haraka kujaza. Mfano jina la kwanza tuliweka labda John, jina la pili tukaweka labda John Joseph. Tarehe ya kuzaliwa umeona DD alafu dash MM dash alafu hapo kwa inamaanisha date, labda mfano tarehe 12, sorry, Tupo hapa tarehe 12 mwezi labda wa 3 03, labda mwaka tuchukue labda sasa hivi wewe ni mzee 1995, ni mhenga 95. Jina la kwanza la mama labda Alice. Jina la mwisho la mama labda huyu mama anaitwa Alice John. Umeona? Baada ya hapo utaingia kwenye neno hili hapa, utaliandika hapa hizi namba. Mfano mimi hapa naona 43. Baada ya hapo naona 45. Umeona hapa 43, 45, ya mwisho ni 58, nayo naiona pia. Kwa ya mwisho nimalizia hapa 43, 45 alafu 58. 58, umeona 43, 45, 58. Baada ya hapo nitabonyeza neno tuma. Kwa hiyo hizi taarifa zako kama umeziandika sahihi kama hivi, ukibonyeza tuma lazima NIDA yako itaoneshwa tu. Lazima NIDA yako itaoneshwa. Kwa ukipiga hapa tuma, unaelezea tafadhali subiri, kisha itatafuta. Umeona itatafuta. Sasa kumbuka mimi taarifa sijaandika za sahihi. Umeona hapa imerudi papa, inaambia tafadhali hakiki taarifa zako kama ziko sahihi. Kwa maelekezo zaidi fika ofisi ya wilaya ulipojiandikisha. Kwa sababu hizi taarifa nilizoandika sio sahihi, hii ni kwa ajili ya kukufundisha wewe. Lakini wewe ukiandika taarifa zako sahihi kama zilivyo, basi moja kwa moja itaonyesha NIDA yako kwa hapa chini na utaweza kuipata, na hiyo ndio njia rahisi ya kuipata. Umeona? Ukirudia tena hii video taratibu, basi utaweza kuelewa vizuri. Usiache kusubscribe video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.